Mama Saumu, sisi ni taasisi ya Aisha Sururu Foundation, lakini taasisi ya Aisha Sururu Foundation ina kamati zake, na hii kamati iliyokuwa mbele yako ina mwenyekiti na katibu, kamati ya jamii na maafa. Kwa hiyo unakumbuka kwa mara ya mwisho tulikuja hapa ukatueleza mahitaji ya mtoto ambaye ni wheelchair, lishe na vitu vingine mbalimbali. Lakini bahati nzuri leo sisi tulikuja kama wajumbe tu, lakini leo nimeambatana na mwenyekiti wa kamati hiyo, katibu wa kamati hiyo pamoja na mjumbe wa kamati hiyo halisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah kwa kuweza kutuwezesha kufika hapa leo, na sisi ni taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation. Tumeweza kufika hapa baada ya kuona mtoto alikuwa ana mahitaji kama haya ambayo tunayaona hapa ya wheelchair kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na rehema zake. Sisi tumekuja hapa kuja kufanya hili na tunahitaji msaada mwingine kama kuna mtu yoyote ambaye ataguswa na hili kama tulilokuwa tumelifanya sisi kama ASF Foundation, jamii na maafa. Kwa hiyo tunaomba yoyote atakayeguswa na hili tuweze kumsaidia mtoto hapa kwa jinsi kama anavyoonekana anahitajia. Kwa hiyo tunawashukuru sana na karibuni tuweze kujitokeza kuweza kumsaidia mtoto huyu. Kuna mahitaji mengi ambayo anahitaji.
Kwa jina naitwa Nurati Davis Ntambwe, ni katibu wa kamati ya jamii na maafa Aisha Sururu Foundation. Kamati yetu hii ya jamii na maafa, mwitikio wake haujawa mkubwa, na hivyo kuna kazi nyingi tunazipata za kijamii tunashindwa kuzifanya. Hivyo tunawaombeni wadau mjitokeze ili tuweze kufanya kazi hii ya jamii na maafa, ili kusudi tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu taasisi yetu hii ya Aisha Sururu Foundation ni taasisi inayoshughulika na masuala ya kidini. Hivyo taasisi ina vitengo vingi. Kwa hiyo kitengo hiki cha jamii na maafa ndio kinashughulika na masuala ya jamii. Kwa hiyo tunawaombeni wadau mtuunge mkono ili tuweze kufanikisha. Mahitaji ni mengi, lakini uwezo wa kamati ya jamii na maafa Aisha Sururu Foundation ni mdogo. Tunaomba sapoti zenu.
Kwa jina naitwa Emmanuel Peter, ni mjumbe wa eneo hili. Niko na wajumbe wenzangu wasaidizi hapo kama mnavyowaona, lakini tumekuja hapa kuja kushuhudia kitu kinachoendelea hapa. Kwa kweli nawapongezeni, mmefanya kitu kikubwa sana, asanteni sana. Huyu ni mwananchi wetu ambaye maarufu Mama Lela, tunatambua ana uhitaji mkubwa kabisa wa mahitaji ya mtoto wake. Na sisi kama viongozi hapa tumefurahika kwa jambo lenu ili kuja kumtembelea na kumpa hicho mlichokipata.
Nashukuru sana kwa taasisi ya Aisha Sururu kwa kunisaidia kwa hili jambo. Na napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata hapa ninapoishi kuna baadhi ya watu wananijali, ikiwa kama mamangu na mamangu huyu wameelewa changamoto ya binti yangu. Binti yangu huyu hata akikosa kula kwa nusu saa utamuogopa utapomuona. Kwa nashukuru sana mama zangu, asanteni kwa kampani zenu. Sina mama, nimezika, najua kumbe wazazi mnao.
Sawa sisi.
Ana miaka 13. Ana miaka 13 na miezi 2. Na watoto 5. Huyu ni watatu. Sasa hivi nina changamoto ni nyingi. Nadhani ndo ibada aliyonipa Mwenyezi Mungu. Na baba naye pia ana changamoto. Unaweza ukamuona hivi kasimama mkapiga stori mzima, lakini ana nusu saa kwa akibadilika kwake ni mtihani. Mzazi mwenzangu naye anasumbuliwa na changamoto ya presha na moyo. Nadhani niliwaambia dada zangu wakati walivyokuja. Hata wiki iliyopita aliwekwa emergency Muhimbili. Ilitokea kiasi cha kuchangia kwenye bima. Wallahi Mwenyezi Mungu, mwacheni aitwe Mungu. Nilikuwa sina hata 100. Ndugu kila ninayemgusa nakwambia hana. Lakini nilipokaa pale chini nikapiga magoti nikamwambia Mungu, wewe ndio kila kitu kwangu. Huwezi amini, alitokea nesi ambaye anamtibia Swaumu Muhimbili, ndio alionisapoti akalilipia lile deni 70,000. Namshukuru Mwenyezi Mungu, najua yote ni ya Mwenyezi Mungu. Bila wewe hakuna ambalo lingewezekana. Kwa hiyo nawaombeni watu wa mbalimbali, kama kuna yoyote ambaye ataguswa na changamoto zangu, msaada bado ni mwingi. Bado ni mwingi ndugu zangu. Binti yangu huyu unavyomuona, yani anapokosa vile vitu vya maana kwa anayemfahamu, sio kwamba yani, ila napenda kushukuru taasisi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila jambo.
Amin.
Nawatakia kila la heri.
Amin. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani na anakupa pa kutokea.
Pole sana.
Shukuru Allah.
Mama hapa kama mlivyomsikia, hitajio bado anahitaji kuweza kusaidiwa matatizo kama mlivyoyasikia. Ndugu zangu wote, kina mama mlioguswa na hili, mama hapa kama alivyojielezea kuwa ana shida mbalimbali, swala la mume wake ni mtihani, ana maradhi ambayo hawezi hata kufanya kazi, anahitaji vile vile kusaidiwa, na mtoto ndo kama hivyo. Kiufupi maisha yao ni magumu na wanahitaji kusaidiwa, na yoyote atakayeguswa na hili, nadhani nimetoa namba ya simu ili aweze yoyote aliyekuwa ana uwezo, ikiwa shilingi 10, 20, 30, mwenye 5 anaweza kuwakilisha ili kupata fadhila za Mwenyezi Mungu. Unapotoa moja, Allah anakupa 10. Kwa hiyo hili ndo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametuleta katika ardhi yake hii kuweza kuwasaidia wamama kama hawa na wenye shida mbalimbali. Tunaomba sana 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 kila aliyeguswa na hili aweze kumsaidia mama na mtoto wake pamoja na mume wake kama haya ambayo mmeyasikia hapa. Na namba zetu za simu, namba 0752 57 82 43. Kwa yoyote ambaye ataguswa na hili, tunaomba aweze kumsaidia huyu mtoto kwa mahitaji, bado anahitaji kama mnavyomuona mtoto. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.